Tukio hili limesikitisha, maana mimi niliwakuta lakini sikujua kinachoendelea, lakini baada ya siku ya pili ndio kuja kupata habari kama hapa transformer imeshushwa na imeibiwa, libakia lile sanduku tu chini. Lakini hii ilikuwa kama mida saa nilivyoliona lile gari, kwa sababu lile gari lilikuwa limesimama hapa kama mida saa kama saa 6:30 ilikuwa usiku. Gari ilikuwa binafsi, gari nilikuta mimi sio krimi.
Tulipokea ripoti kutoka kwa wananchi kwamba kuna transformer imeanguka. Inawezekana ikawa imeanguka kwa sababu ya upepo mkali uliotokea, kwa kusemekana labda ni nguzo ni mbovu. Wakati ambao wanakuja watu wetu wa ukaguzi kuipima hiyo transformer kwamba tuiangalie tutaifanya nini, walipofika wakazungumza kwamba hiyo transformer ni hujuma za makusudi, kwa maana kwamba imeangushwa chini na kwa bahati mbaya imetolewa mpaka coil ambayo inaifanya kwamba tuite transformer, kwa sababu bila ya coil haitokuwa ni transformer, kwa ajili ya kusambazia maji kwa wananchi waliokuwepo maeneo hayo. Gharama za transformer yenyewe ni milioni 13.5 ambazo haziendani pengine na hiyo hujuma ambayo imefanyika na yale manufaa ya wananchi ambayo watayapata. Shirika la umeme ni la umma, yani ni la wananchi wote. Kila mwananchi ana haki ya kulinda miundombinu, si kuharibu miundombinu, kwa sababu muda ambao tutatumia pesa kuitafuta transformer hiyo na mafundi kuwaleta, kuna uwezekano wa kufanyika kazi nyingine ambazo kuondosha baadhi ya kero nyingine za wananchi.
Tumekuja hapa Dunga kuja kuangalia huu uharibifu ambao umetokezea hapa wa transformer yetu kuhujumiwa wazi wazi na watu wasiojulikana. Kwa kweli tukio hili ni zito na linaanza kuhatarisha maisha au linaanza kututia wasiwasi mkubwa sasa, kwa sababu kama hawa wamediriki kufanya jambo hili kwenye hii transformer, maana yake sasa hivi tunaweza kusema kwamba hakuna transformer ambayo iko salama. Niombe vyombo vya ulinzi na usalama vitusaidie kwenye hili. La pili, kutoa ushauri kwa serikali, kwa sababu hawa wanaofanya matukio haya wana soko wanakwenda kuuza, kwa sababu hii hapa ni shaba na ni ya gharama kubwa tu, lakini gharama ya transformer haifidii gharama ya kopa ambayo watakwenda kuiuza kwa bei hiyo. Serikali tunaiomba iliangalie upya ili soko la hivi vyuma chakavu, kwa sababu sasa hawa sio vyuma chakavu tena, wanaharibu miundombinu ambayo ni ghali sana kwa kweli, kwa sababu transformer kama hii kuja kuinunua tena upya ni gharama. Maana kama ilikuwa tunakwenda mbele, basi tunarudi nyuma kwanza ndipo tuende mbele, kwa sababu tukitegemea sisi tununue transformer nyingine ni kwa ajili ya matumizi ya sehemu nyingine, sio kurudisha pale ambapo ilipata athari. Kwa sasa tunalazimika sasa kubadili au utendaji wetu wa kazi, kwa sababu inawezekana kuna watu waliwaona hawa, lakini wakajua labda ni watu wa ZECO, lakini kumbe ni watu tofauti. Cha kushangaza zaidi ni eneo la jeshi ile, wamepata ujasiri wa kuja kufanya eneo la jeshi kabisa kambini hapa. Ni tukio ambalo sio la kawaida. Kwenda kukichomoa kitu kama hichi, kifaa kama hichi katika umeme mkubwa ni kitu ambacho ni extraordinary kwa kweli. Chengine ni waombe wananchi watusaidie kulinda hii miundombinu, kwa sababu ni yetu sote, inatufaa. Mfano kama sasa hivi kisima hichi bila shaka hakijaanza kufanya kazi, lakini kama kilikuwa kinafanya kazi, ina maana kwa muda wote ambao tunahangaika sisi kutafuta transformer, eneo hili lote litakuwa halina maji.